Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Unajua burudani inahitaji mambo mengi, sijui unanielewa. Nyinyi mlianza vibaya. Kawaida ya mechi au kawaida ya michezo, anayeanza kucheza mwenyeji, alafu anakuja nani?
Mgeni.
Mgeni. Anye mmeona mlivyofanya?
Nyinyi mmetuotea tu.
Sio kuotea. Wewe mimi kukufunga kawaida yangu, wewe ndo unaniotea mimi.
Sawa.
We, Musa, mimi kukufunga wewe mimi ni jambo la kuuliza.
Mimi nakubaliana na hilo kwa sababu gani?
Kwa nini au tuja ngoja, mimi nataka pale. Unajua jana wewe na ulikuwa unazungumza.
Yeah.
Kwa nini Yanga wakavalie nyumba ya Mzee Shabani? Sio, mnanielewa? Na pale Yanga kachukua na wiki ya pili, pale kachukua na wiki ya pili kabla nyinyi hamjatangaza game wapi.
Wale Yanga si Waswahili, Yanga si Waswahili.
Yanga kachukua pale kwa sababu Yanga si ndo mwenye nchi na si ndo wananchi, walijua game itapelekwa pale.
Sawa. Mimi nacho enjoy.
Na trip inayokuja tumeshawaambia trip inayokuja chumba cha nani cha Makombola
Mimi nacho enjoy. Sawa, mimi nacho enjoy. Mimi nacho enjoy nyinyi mnafurahia hadi sare kwa sababu ile game hamkutarajia. Najua kiukweli kabisa pale kipindi cha kwanza, la kwanza, la pili ilivyokuwa faster faster, kila mtu alishapoteza mvuto kwenye sura, hata ukajua pale kula 5 6.
nani?
Kwa hiyo kilivyotokea mpaka mnakuja kuchomoa.
Ndio.
Safi. Mimi nimependa, lakini dabi ilikuwa nzuri.
Kumbe zile zimetokea. Kwani ngoja, goli la pili limechomolewa muda gani? Ulishindwa kupata la tatu pale kama ulikuwa bora.
Si papala papala anafunga beki.
Ndio sawa, tufanye papala papala. Wewe ulishindwa kupata la tatu.
Ndio maana nasema hivi.
Mimi tukiongelea sura ya mpira, sisi tunaenda kuua. Unajua dabi ilikufa, lakini tunaenda kuiua zaidi vile tunavyoidogosha. Sijui unanielewa? Dabi ilikuwa tuna uwezo wa kupanga viwanja vinne, kimoja wakacheza wachezaji, vitatu wakabaki mashabiki wanaangalia na ikajaa. Unapeleka sehemu yenye watu 7,000 sijui 8,000 kutoka watu 60,000. Serious?
Tatizo unajua nyinyi mnavyoongea. Yaani unajua nyinyi timu yenu. Yaani timu yenu nyinyi ni porojo nyingi sana.
Kumbe.
Yaani sasa sijajua si kutokana na rangi ya jezi zenu mnaongea ongea sana, lakini sio mbaya.
Okay. Kumbe.
Sio mbaya. Sisi unajua si nani sisi timu yetu, sisi ni wazee wa vitendo.
Sawa.
Sasa tumeenda siku yetu tukawapiga bahati nzuri, ushirikina shirikina, alafu tumemkamata yule jamaa mmoja alikuwa anamwaga mwaga maji golini.
Mimi nashukuru. Kumbe we viwanda vya maji unavijua hapa Tanzania? Viwanda vya maji.
Navijua.
Maji ya blue unayapata wapi? Ukiachana na kombe.
Maji ya blue ni kivipi?
Maji ya blue, yani maji ya blue, maji mekundu.
Labda mtu kaamua kuweka kitu.
Kuweka nini? Kuweka nini?
Subiri wewe.
Ngoja, kuweka nini?
Subiri. Haya.
Taja kiwanda ambacho kinatengeneza maji ya blue au mekundu.
Usha kuona nyinyi mabodybuilder wanakunywa maji lakini maji yanakuwa na rangi, wanaweka gym powder, wanaweka gym powder, wanaweka nini?
Unaona sasa unaanza kuniambia ya nini, unaweka nini ili iweje? Hapana, pale tunatakiwa tunywe maji.
Sio
Kama tunakunywa juisi tunywe juisi.
sawa.
We maji na rangi rangi, mimi najua ile kombe tu.
Unaweza ukaweka maji ukaweka na protini mle, sio
Hapana, kombe ndo linakuwa hivyo. Kwa hiyo nyinyi wenzetu mnatumia madawa muongeze energy.
kombe gani la blue? Usha kuona wewe na ushiriki nako wote, usha kuona kombe la blue?
Achana na nani? Ha! Sio la blue, hadi la njano nimeliona. Wewe hujatembea, hujaenda Kiwangwa. Bana Musa, tuachane na hayo, maana unajua unaweza ukaanza mambo ya utani wa dabi tukaja kuingizana kwenye issue serious.
Yeah.
Musa, mimi na changamoto.
Mimi siwezi kuongea, mimi nauelewa mpira. Mimi nauelewa.
Ehe, Bwana Musa, mimi nina changamoto moja alafu iko serious sensitive sana. Nina shida ya 150,000.
Nanga bwana, Nanga bwana, hebu acha masiara bwana. Laki na nusu, laki na nusu vipi yani?
So niko serious Musa, mimi nadaiwa kodi. Mimi ninapokaa pale 30,000. Nalipa kodi 30,000 kwa mwezi pale, mimi chumba kimoja tu. Kwa pale nalipaga miezi mitano. Mwenye nyumba nimezungumza naye 150,000 ndo natakiwa nimpe. Nikasema hapa fedha hii wa kuifix ni Musa. Hiyo ilali kwa sababu mimi Jumatano unajua napokea mshahara wangu.
Yeah.
Narudisha kwa sababu mimi sinamsubiria Shayo anipe hela yangu.
Jumatano. Sasa kumbe hapa imeisha. Wewe hapa tunamwambia tu baba mwenye nyumba bwana, Jumatano na clear kwa sababu Shayo umeshampanga, si ndio? Sasa Shayo hapo.
Asi ndo tajiri yangu pale ninapofanya kazi.
Sasa hawezi kukutupa Shayo. Mimi namuelewa Shayo.
Ndio maana nasemaje, wewe kama wasiwasi wako kwenye kuchelewa, mimi leo na kesho nakupambania pale kazini kwangu, nazikusanya na kuletea.
Wewe sikia. Wewe tatizo lako unajua hujampanga baba mwenye nyumba serious. Ukimpanga baba mwenye nyumba serious hawezi kuzingua wewe, hadi Jumatano Shayo anakupa. Mimi nakwambia, mimi tutakuja kugombana bure afu tutakuja kupishana njia bure. Sio kitu kizuri.
Okay.
Alafu sisi hapa sisi sio wakuja, tumezaliwa hapa. Sasa tofauti na watu wengine hao unaweza ukawakopa ukawakimbia. Sasa mimi ukinikimbia rafiki yangu mji si utakuwa mdogo?
Musa nikukimbia mimi?
Acha bwana masiala nanga wala mimi nakufahamu nanga wewe nanga wewe nanga wewe hapo nakujua vizuri. Shida zako nazijua. Nanga wewe. Hebu acha kuwa serious muda mwingine bwana nanga.
Au sio?
Mimi najua. Unajua nikwambia kitu, mtu akikugujua sana hawezi kuwa serious kwenye mambo kama haya.
Kwa hiyo lazima ataanza kuleta masiala tu na nini, mwisho wa siku mtakuja kugombana. Mnaanza kukimbizana barabara na hiyo sio kitu kizuri. Mimi na wewe tumetoka mbali.
Kweli kweli.
Sisi tunajuana kitambo. Unajua watu wengi wanakuja hapa. Lakini mimi na wewe tumezaliwa hapa, si ndio? Sasa ikionekana eti leo ukiniona mimi unakimbia, sasa hiyo kweli mwanangu?
Basi mtani haina noma. Mimi ngoja basi nikaforce job pale.
Sema mmejitahidi, mmefurahia sana sare wanangu.
Haya.
Safi sana. Mmejitahidi wenyewe na mngefurahi mngefungwa. Sura mngezitafuta pa kuweka washenzi nyinyi.
Musa.
Ah.
Jamani.
Vipi?
Safi mama.
Safi wapi?
Nilikuwa nakuja mtaani kwako. Tena bwana nimekuta hapa.
Kwa nini?
Jamani, hapo unashindwa kuelewa nini? Mpenzi wako anakuja nyumbani kwako.
Mimi na wewe sio mara ya kwanza kukutana. Kwa hiyo unaweza kukuta una mambo mengi au unaweza ukawa na issue nyingine. Kwa hiyo kusema eti umekuja kwangu kuna issue fulani au unajua tu lazima ujitake kitu fulani, hiyo ni ngumu kidogo.
Aya, sawa, nimekumisi.
Asante, nimekumisi pia.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sawa, haina shida, twende nyumbani.
Nyumbani kwako?
Yeah.
Hawa huko siendi. Yaani huko si thubutu. Kwa zahama leo nitokee mara ya mwisho. Sitaki kugombana na mademu zako mimi.
Ngoja nikwambie kitu. Sawa. Hiyo hela ambayo unataka labda tuanze kutafuta sehemu nyingine ya kwenda, bora tungeifanyia kwenye masuala ya kula, kunywa kidogo na nini, lakini si eti chumba ninacho nyumbani kupo eti niende sehemu nyingine kweli?
Kwa hiyo wewe unajali kuhusu pesa ila sio uhai wa mtu. Yaani hapa iko hivi. Kakodi uwanja, mechi ipigwe. Hivyo tu. Simple.
Sasa tuende tukaangalie kwanza chumba maeneo yale ya chini kule.
Hayo ndo maneno.
Au sio?
Unataka kunidumbukiza kwenye tundu la simba? Twende.
Wewe bana, wewe uoga uoga wako.
Hey, wasiwasi ni akili wewe.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake, kumbe hata.
Kaka, habari? Kaka.
Majukumu haya. Safi dadangu, karibu.
Asante. Vyumba vipo?
Vyumba vipo. Kuna vyumba vya 10,000, kuna vyumba vya 20,000, kuna vyumba vya 25,000.
Nipe cha 25.
Eh?
Cha 25.
I see. Haya. Unaitwa nani?
Vipi?
Pipi na?
Michael.
Ambako ya simu?
0 97 28.
Haya. Uko na mwenzio, uko peke yako?
Niko na mwenzangu.
Jina lake nani? He?
Anaitwa Musa. Si ndio baby?
Musa vipi?
Safi.
Mbona hapa dada mwenzio anaitwa?
Huyu.
Si mimi.
Ndio huyo?
Andika Musa haya. Sasa kuna shida gani mpaka hadi tuandike majina ya watu wawili?
Lazima ni utaratibu wetu kwa ajili ya usalama wa wateja wetu. Ya lazima tufahamu mteja wetu ameingia na nani, na hapa itakiwa niwaulize namba zenu za NIDA, ila siwezi kuendelea kwa sababu huyo namfahamu. Huyo Musa namfahamu. Lakini pale nje umesoma bango?
Bango gani?
Pale nje.
Si kuna bango tu pale guest house.
Guest?
Guest house.
Nyumba ya wageni. Wewe Musa sasa una ugeni gani?
Lakini kaka, sisi tunahitaji kupumzika na tumekuja kuchukua chumba hapa.
Yaani umekuja kuchukua chumba, lakini kipindi unachukua chumba lazima unipe maelezo, na maelezo lazima tukubaliane, kwa sababu hapa ilitakiwa niwaulize cheti chenu cha ndoa, pete zenu ziko wapi, kwa nini mmeamua leo kuja huku. Hayo maelezo yote mlitakiwa mnipe.
Ila siwezi kuchukua maelezo kwa sababu huyo wa nyuma namfahamu, kazaliwa hapa, kakulia hapa, rafiki yangu huyo hana ugeni wowote.
Sasa wewe unahusiana nini babu?
Hii nyumba ya wageni. Jamani, wewe unashindwa kuelewana.
Mimi si mteja. Eh?
Yaani sio kwa sababu tu tuje kuchukua hela. Mtu katoka safari zake, kafika sehemu, hana ndugu sehemu hiyo, hajulikani sehemu hiyo, ndo anakuja haya wewe, haya wewe nikikuuliza unatokea wapi? Hapa hapa.
Sasa mimi sinatokea mbali wewe.
Umezaliwa hapa hapa, unakoelekea hapa hapa. Musa unataka uibe feni?
Kaka, kwani unafanya biashara au kuja kukagua watu?
Mimi hapa nafanya biashara, lakini kufanya kwangu biashara, ulinzi wa watu, afya zao na mali zao uko juu yangu mimi. Hapa nitakiwa niwaulize cheti cha ndoa, hapa nitakiwa namba yenu ya NIDA, hapa nilitakiwa nijue kabisa kweli wewe Mzalamu Kizalamu unakijua, nizungumze na wewe kilugha. Ndio ilivyotakiwa, ili nijue nampangisha mtu gani. Ila kwa sasa hivi siwezi kuwapa chumba kwa sababu huyu namfahamu. Huwezi ukaingia na mtu unayewafahamu hapa, kati hapa ni sehemu ya wageni. Hapa tunapokea wageni tu, sio wenyeji.
Kaka wewe ni Mswahili. Kaka wewe ni Mswahili.
Kwani baby, wewe sikisha kutajia chumba. Twende.
Ah, sawa. Kama nimekupa funguo haya, napiga simu polisi. Wewe jitie uchizi tu. Napiga simu polisi.
Ngoja kupa.
Nyesi mna funguo? Ngoja. Wewe Musa, mimi nilijua tu wewe unataka uibe feni wewe. Wewe si unajifanya mweu? Subiri. Napiga simu. Ah, endeleeni.
Yaani mimi nilijua tu wewe.
Napiga simu polisi. Wote wewe.